Hatuwezi kujificha kwenye uwekezaji. Uwekezaji unaonyanyasa watu, uwekezaji gani huu ambao haujali maslahi yao? A serious investor should also be sensitive to the rights of the employees. Hatuwezi kuwa na wale jamaa walipokuwa wanakuja huku, moja sababu zao ilikuwa ni cheap labor. But what's this kind of, hivi tunazima tuendelee kuishi katika mazingira kama hayo? Kwa hiyo ndugu zangu wafanyakazi, toeni taarifa za ukiukwaji usalama au sheria kwa usiri na ujasiri kuhusu kutambua haki zenu. Serikalini, kwenye serikali kuu ambako mimi nilikulia, kuna idara moja inaitwa idara sijui ya utawala na management ya rasilimali watu. Hiyo idara nadhani ni notorious kwa sababu yenyewe kazi yake huwa ni kuambia watu wajibu wao, wajibu wao, lakini hawaambii haki zao. Na idara hii huko hata kwenye sekta binafsi, I'm so much sure and I am well informed on this one. They are doing exactly the same. I don't know where did they train. Na hizo idara ndo zinashirikiana na wale waajiri kukandamiza haki za watumishi kule. Acheni. Msifanye hivyo. Watakaoletwa mahakamani, ushahidi ukiwepo wa kutosheleza, tutawajibisha. Hatutakondoni hicho kitu. Hatuwezi kukuwa na inclusive sijui economy for all of the people when some of us are being discriminated. We are not informed of our rights so that we can also benefit from whatever of our presence in that particular workplace. Kwa hiyo niombeni sana. Kwa naombeni kuwasisitiza wafanyakazi wenzangu, ulizeni, fuatilieni, hakikisheni kuwa michango yenu inaenda mahala pa sahihi. Na wenzetu wa TUCTA, namuona mwakilishi wao ndugu Herbert tunaye hapa. Endeleeni kutekeleza wajibu wenu kwa ufanisi ipasavyo, kuhakikisha kwamba wenzetu hawa wanazijua haki zao na zinakuwa realized na stahili zao zote na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo nitambue kwamba hifadhi ya jamii ni muhimu sana na kimsingi imewekwa hata kwenye katiba yetu ibara ya 10. Sasa ibara ya 142 pamoja na ya katiba pamoja na mambo mengine inayozungumza mambo sijui mfuko mkuu wa serikali, lakini inatambua mambo ya kiinua mgongo na malipo ya uzeeni. Na that is the essence ya kuwepo kwa PSSF na NSSF. Kama tutakuwa na waajiri ambao hawazingatii haya, maana yake ni nini? Na kama mnavyofahamu, moja ya vipaumbele vya dira ya maendeleo ya 2050 ni haki. Haki. Dira ya maendeleo hii hapa, nayo kopi yake hii hapa. Ina maana kama tutakuwa na taifa lenye ustawi wa wananchi, lazima hii hali haki izingatiwe. Hatuwezi kujificha kwenye kipengele cha uwekezaji kukiuka sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati kwa mujibu wa ibara 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano, kila mtu, sio raia tu, kila mtu ulioko kwenye katiba ulioko ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania for the time being unawajibika kuitii katiba hiyo na sheria za Jamhuri. Na anayekiuka, mtu yote anaye haki ya kumpeleka mahakamani akawajibishwa. Tunayo sheria inayoitwa ulinzi wa watoa taarifa za uhalifu na mashahidi, The Whistleblowers and the Witness Protection Act of 2015. Sheria hii ilitungwa mwaka 2015. Mimi nikiwa tu ni general. 2015, the Whistleblowers and the Witness Protection Act. This is the practice the world over. Sasa lakini hata sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa nayo imeweka kinga Kwa wanaotoa taarifa za uhalifu. Kwa hiyo endeleeni kutoa taarifa za kukiukwa kwa haki zenu na sheria za kazi. Na hii ni pamoja na ukiukwaji wa hata sheria za usalama mahala pa kazi. Na hivyo wafanyakazi hampaswi kuwa waoga mnapotimiza wajibu wenu. Na kumbukeni kuwa afya usalama kazini ni msingi wa maendeleo ya kiuchumi. Sasa kazi itafanyikaje kama afya zetu ni migogoro? Ile workforce yote baadaye itapotea. Narejea ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumza juu ya utawala wa sheria. Na ni kwa sababu hiyo ustawi wa wananchi kijamii, kiuchumi na kisiasa vinapoweza kutekelezwa kwa ufanisi ipasavyo. Ushauri wangu kwa NSSF, I think they are not represented here today. Whether they are here or they are not, but they will be so much informed about this. Endeleeni kutimiza ipasavyo wajibu wenu kisheria kama ilivyobainishwa katika sheria yenu ya Mfuko wa Taifa Hifadhi ya Jamii. Lakini vipo vilio vingi vya wafanyakazi kufukuzwa kazi bila kulipwa mafao yao kwa kuwa waajiri wao walikuwa hawapeleki michango ya wafanyakazi hao kwa mfuko kama sheria inavyotaka. Ipo. Mheshimiwa Jaji Makani, hivi vilio sijui umeshakutana navyo, lakini vipo. Ulipokuwa mahakamani uliona hizi kesi. Hivi nilikuwa najiuliza kwa nini tufikie hatua hii? Kwa nini tufikie hatua hii? This very basi jamani, na ndio maana nikazungumza waajiri tuwathamini pia hawa wafanyakazi na ubinadamu wao, badala ya kuweka mbele tu faida. Kwanza hizi fedha umezikusanya, umezikata kwa mwajiriwa, kwa mfanyakazi, alafu hukuzipeleka hata kule NSSF au PSSSF, umezipeleka wapi? Sasa sisi huku mahakamani, one of these days I gonna amend zile rules za uendeshaji wa mashauri ya madai chini ya sheria mwenendo wa mashauri ya madai. Mwezi mmoja hautaisha, nitakuwa nimerekebisha hizo kanuni ili kwamba sasa wale wadaiwa wa NSSF michango ya wafanyakazi mashauri yao yasikilizwe chini ya utaratibu wa summary procedure. Hatutapoteza muda kumbembeleza mtu ambaye ushahidi upo. Hey, why? Who is above the law in this nation? Who is above the law? We are all equal before the law. That is what the Constitution provides for under Article 13 of the Constitution of the United Republic of Tanzania. So, kwa hiyo hii tunaiweka makusudi. Hivi tunavyozungumza, mimi niko kwenye hatua za mwisho za kugazeti hizo kanuni za kurekebisha sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai, ili hao watu ambao wanashindwa kupeleka michango ya wafanyakazi kwenye mifuko inayostahili, tena wengine wanakata. Nadhani pale na ile faida tutakuwa tunaisisitiza sana kule mahakamani, kwa sababu wewe umekata hii michango, umeikata, hukuipeleka, ulikuwa unaifanyia nini? Huyu sio mtu wa kumsamehe kwenye fidia, inaitwa fidia, interest inaitwa nini? Cost. Ni cost na fidia tu tuweke humo humo ndani. Alikuwa anafanyia nini? Hatuwezi kondoni hii.
Na nimeambiwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ndio imekuwa inaingilia kusaidia saidia hivi, na watu wale ni watu wema sana, na mimi nawapongeza kwa hilo. Lakini watu wa mifuko ninawashauri pia muashiriane na DPP, mkurugenzi wa mashtaka, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Nadhani inaweza kutusaidia kuenforce hivi vitu. Sasa makosa mengine ni ya uhujumu uchumi tu. But now why are you occasioning loss to specified authority? So many paragraph 10 ya the sheria hii inaitwa the Economic and Organized Crimes Control Act. Ulikuwa upeleke hizi hela, hukupeleka. Masababisha ile shirika linapata nani loss. Halafu sisi tunakukondoni tunasema huyu ni mwekezaji. Mwekezaji gani huyu? Kwa hiyo naombeni sana ndugu zangu. Na serikali, napozungumza serikali mimi huwa nazungumza juu ya maana mihimili mitatu ya dola na serikali. The government ambayo inaundwa na muhimili wa executive, utendaji, muhimili wa bunge legislature, na muhimili wa mahakama, the judiciary. Sisi serikalini tutaendelea kuhakikisha kuwa taasisi hizi na nyingine zinawekewa mazingira rahisi ya utekelezaji wa majukumu yao, yaani majukumu yenu. Na mojawapo ndo hiyo kwa upande wa mahakama. Bunge lilishatunga hizi sheria zipo na executive ipo ina enforce, lakini yanayoletwa huku mahakamani na sisi tunachukua hatua. Na hivi karibuni tu mahakama ya rufani katika shauri moja ambalo sitalitaja hapa kwa manufaa ya umma kwa sababu liko kwenye law reports, ilieleza hiki nilichokisema hapa kwamba ninarekebisha kanuni zile zinazotengenezwa chini ya sheria mwenendo wa mashauri ya madai kufanya mashauri haya ya watu ambao hawapeleki michango yao kwa hizi mifuko zitekelezwe chini ya summary procedure, utaratibu wa papo kwa papo. Sasa unadaiwa unabisha nini? Ushahidi umeletwa. Maamuzi yatolewa, hatutakuwa na utaratibu mrefu, sijui kufaili sijui na vitu gani. Of course there will be right to be heard, si ndio? Lakini kutakuwa na summary procedure. Maana wewe uje sasa utuambie kwamba hudaiwi, hudaiwi kitu gani? Na hawa waonee hao jamaa. Kwa hiyo katika shauri hili imeelezwa, sitaki kulitaja hapa, lakini inajulikana.